Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Tukiwa katika majlis alfiqhi, na fiqhi maana yake ni ufahamu, ufahamu wa mwanachuoni, na ufahamu ni mutaaddida. Fiqhi ni mutaaddida, yani ufahamu wa mwanachuoni sio mwanachuoni mmoja, la, wanachuoni wametofautiana katika ufahamu. Aya yaweza kuwa ni hiyo hiyo moja, lakini wanavyuoni wakatofautiana katika ufahamu. Hadithi yaweza kuwa ni hiyo hiyo moja, lakini wanavyuoni wakatofautiana katika ufahamu wa hadithi kama ile. Kwa hivyo watakaujue kwamba fiqhi ni fiqhi mutaaddida, ni ufahamu ambao kwamba umetofautiana, wanavyuoni wametofautiana katika ufahamu wa aya na katika ufahamu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo lingine, ndugu Muislamu, watakaujue kwamba wanavyuoni wanatukua ule ufahamu wao katika hadithi na katika aya. Kwa hivyo sisi twafuata ufahamu wa hadithi na ufahamu wa aya, hatufuati aya inavyosema wala hatufuati hadithi inavyosema, tunafuata ufahamu wa hadithi na ufahamu wa aya. Hivi ni vitu viwili watakaovijue. Kitu cha kwanza ujue kwamba fiqhi ni mutaaddida. Fiqhi wanavyuoni, kila mwanachuoni ana ufahamu wake. Kitu cha pili, yataka ufahamu na ujue kwamba sisi hatufuati aya, sisi hatufuati hadithi inavyosema, tunafuata ufahamu wa ile hadithi ama ufahamu wa ile aya, vipi amefahamu mwanachuoni. Nitawatolea mfano wa hadithi ya Mtume ambao kwamba rawahu Muslim, hadithi sahihi iliyopokewa na Muslim, an Abdillahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, laana Allahu annamiswatu walmutanammiswat. Hadithi ya Mtume hii inayosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mwanamke mwenye kukata nyusi na yule mwenye kukatwa. Hii ni hadithi ya Mtume, lakini sisi hatufuati maneno yalivyosemwa, sisi tunafuata ufahamu wa hadithi. Sasa angalia ufahamu kutoka kwa wanavyuoni wetu. Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal watuambia kwamba laana Allahu annamiswatu, hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anaosema kwamba Mwenyezi Mungu amewalaani annamiswatu, maana ya annamsu kwa lugha ya Kiarabu huwa natfu, ni kusimua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anawazungumzia wanawake wale ambao kwamba wenye kusimua nyusi zao, na kusimua ni kutumia mkono ambao ina uchungu, ama utumie nail cutter ama kitu chochote ukavuta, hiyo ina uchungu. Kwa hivyo wanavyosema wanavyuoni wa chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonea imani wanawake, kwa sababu kusimua kuna uchungu, ndiyo akasema kwamba amelaaniwa mwenye kusimua nyele nyusi na yule mwenye kusimuliwa. Kwa hivyo angalia ufahamu wa chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, wameifahamu vipi hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia naye mwingine Alimamu Ibnul Jauzi. Ibnul Jauzi huyu ni mwanachuoni mkubwa, wakati wake alikuwa akiitwa Sheikhul Islam. Alikufa mwaka 597 Hijria. Msikize Ibnul Jauzi atuambia nini kuhusu hadithi hii. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hiyo hadithi anakusudia wale wanawake wenye kujiuza, yani wanawake wenye kujiuza miili, akawa yataka kutoka, akawa yazichonga nyushi zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakusudia hayo, ama amewakusudia wale ambao kwamba wanaofanya tadlis. Yani tadlisi nini? Yani ubaranganyi.
Pengine yuatafutwa, pengine amekuwa ni wanted mahali, akawa anazichonga nyusi zake ili asitambulike. Kwa hivyo huyo ndo amelaaniwa. Lakini mwanamke ambaye atazichonga nyusi zake kumpambia mumewe, ama yeye nafsi yake ajione amependeza, hakuna uharamu wowote. Angalia namna walivyofahamu wanavyuoni hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jamhurul fuqaha nao wameifahamu vipi hadithi kama hii? Wao wasema kwamba mwanamke ambaye kwamba ameolewa ana haki ya kukata nyusi zake kumkatia mume wake, ana haki na ni halali, hakuna wasiwasi wowote kwa kumkatia nyusi mume wako, hakuna ubaya wowote. Mwanamke anafaa akate nyusi kwa ajili ya kumkatia mume wake. Sasa yule asona mume, jamhurul fuqaha wasema ni haramu, lakini haramu mtazamo wao sio haramu dini, la, haramu mtazamo wao wanavyoona. Huu ni ufahamu nao. Nao msikiza Alimamu Tabari. Alimamu Tabari na Abdullah ibn Mas'ud wao wasema kwamba ni haramu kwa hali yoyote mwanamke kukata nyusi. Sasa angalia, hadithi ni moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia ufahamu, kila mwanachuoni ana ufahamu wake. Kwa hivyo sisi tunafuata ufahamu wa hadithi, sisi tunafuata ufahamu wa aya kutoka kwa wanavyuoni wetu, na ufahamu ni mutaaddida. Ufahamu, kila mwanachuoni ana ufahamu wake, na wewe msikilizaji una haki ya kumtegua ile rai ambayo kwamba imekunasibu wewe na moyo wako umeridhika. Wote hawa ni ahlul ilmi, kwa hivyo wewe una haki bila ya mimi kukwambia chegua hini hini usichegue, la, ni wewe una haki mwenyewe utegue, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka nnasu wa aftauk. Uulize moyo wako, uulize nafsi yako, hata ukatolewa fatwa za aina gani, lakini moyo wako ni huo umeridhika. Kwa hivyo huu ni mfano na watolea kwamba sisi tunafuata ufahamu wa aya, sisi tunafuata ufahamu wa hadithi, na fiqhi ni mutaaddida, kila mwanachuoni ana ufahamu wake. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni mada muhimu ambayo inazungumzia, anwani ya mada yenyewe ni kujivua mwanamke katika ndoa, ambao kwa Kiarabu wanaita al-khul-i. Al-khul-i ni kama kuvua nguo. Kwa hivyo na kwenye ndoa mwanamke hujivua katika ile ndoa akawa ni mwenye kutengana na mume wake. Na hilo limethubutu katika Qur'anul Karim, limethubutu katika mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni hadithi zake. Ama katika Qur'anul Karim ni ile aya iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 229. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fala junaha alayhima, hapana makosa juu yao, fala junaha alayhima fi maftadat bihi. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Suratul Baqara aya ya 229, fala junaha alayhima fi maftadat bihi. Mwenyezi Mungu atuambia hapana makosa mwanamke akitaka kujikomboa. Yani kujikomboa ni huko al-khulu, kujivua katika ndoa, ili atatoa kima fulani ajikomboe katika ile ndoa. Kwa hivyo Qur'ani imetuthubutisha kwamba al-khul'i, mwanamke ana haki ya kujikomboa kutokana kwa mume wake. Na ama kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile hadithi ambayo ni sahih an Ibn Abbas, asema kwamba mwanamke mke wa Thabit ibn Qais. Thabit ibn Qais ni sahaba, mkewe alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, Thabit ibn Qais, huyu Thabit ibn Qais la aibu alayhi fi khuluqin wala dini. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mume wangu Thabit ibn Qais Simtie aibu kwenye dini wala kwenye tabia, yani tabia yake ni mzuri na dini mashallahu, ni mtu mwenye dini. Walakini akrahu lkufru fil islam, lakini mimi natukia kukufuru katika Uislamu. Yani vipi kukufuru katika Uislamu? Yani mwanamke kama huyu alikuwa hana haja naye tena yule mume, kwa hivyo akawa anaogopea katika Uislamu kwamba sija wakati wa usiku akawa anamuhitaji mume wake, yeye akawa ni mwenye kumkatalia. Kwa hivyo akawa hataki yafikie mpaka ifikie hadi kama hiyo, ndo akamwambia walakini akrahu lkufru fil islam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ataruddina alayhi hadiqatahu, utamrudishia shamba lake, kwa sababu mume alipomuoa alimpa shamba la mitende. Kwa hivyo Mtume amwambia utamrudishia shamba lake. Yule mwanamke akasema naam, ndiyo nitamrudishia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumana aitwe Thabit ibn Qais. Alipoitwa Mtume akamwambia Thabit ibn Qais, aqbil hadiqa, kubali hilo shamba, watalliqha tatliqa, na umwache. Kwa hivyo nao kwenye hadithi inatuthibitishia kwamba mwanamke ana haki ya kujivua katika ndoa akiwa hamtaki tena yule mume wake. Sasa tuingie katika masala yetu mawili. Swala la kwanza, je, ni sharti mume akubali? Yaani mwanamke anapotaka kujivua ni sharti mume akubali ama sio lazima mume akubali? Hilo ndo swali la kwanza. Swali la pili, je, kujivua mwanamke katika ndoa inahesabiwa ni talaka ama haihesabiwi kwamba ni talaka? Haya ndiyo masala yetu mawili ambao tutaanza na swala la kwanza. Je, ni sharti mwanamume akubali? Yaani mwanamke anapotaka kujivua ni lazima mume akubali ama sio lazima? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua wanavyuoni ahlul ilmi ikiwa hamujui. Kwa hivyo tumewauliza wanavyuoni na tukakuta rai ziliyoko, rai ni mbili. Rai ya kwanza yasema kwamba naam, ni lazima mume akubali. Wanaosema hivyo nani? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema ni lazima mume akubali, ni sharti mume akubali. Yaani mwanamke anapotaka kujivua kutoka kwa mume wake ni mpaka mume akubali. Kwa hivyo asipokubali mume, asipokubali basi mwanamke atabaki ndani ya nyumba ni kama habusu, hamtaki mume. Na huo ndio uamuzi wao wa rai kutoka chuo cha Abu Hanifa. Kwa hivyo wao wasema ni sharti mume akubali, asipokubali basi. Dalili yao nini? Dalili yao ni ile hadithi ya Thabit ibn Qais kwamba yule mwanamke alipokuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thabit ibn Qais, aqbil hadiqata wa talliqha tatliqa. Wanavyuoni wa chuo cha Imamu Abu Hanifa wakashika hapa watalliqha. Mtume alimwambia kubali hilo shamba, watalliqha. Mtume alimwambia Thabit ibn Qais na umuache. Kwa hivyo wao wakashika hichi kilma watalliqha kwamba amri imetoka kwa nani? Ni mume ndo alomwacha, kwa hivyo ni lazima idhni itoke kwa mume. Hawa wenye rai ya pili wao wajibu wasema la, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwita Thabit ibn Qais kwa sababu asli ya khul-i, asli ya kule kujivua ni lazima pande mbili ziafikiane, zikubaliane, yani mume na mke lazima wakubaliane, ndo akawaita. Lakini sio kwamba lazima idhni itoke kwa mume. Wasema kwamba itakuwaje talaka iwe mikononi mwa mume alafu na kujivua pia kuwe mikononi mwa mume? La, sivyo hivyo. Kwa hivyo wasema kwamba hata lau Thabit ibn Qais pengine amekataa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ametafuta njia nyingine ili awafarikishe, kwa sababu mwanamke kama yule amesema walakini akrahu al-kufru fil Islam. Yule mwanamke alisema kwamba mimi natukia kukufuru. Kwa hivyo Mtume yuwapenda kukufuru, astaghfirullah.
Kwa hivyo angekuwa ametafuta njia nyingine. Kwa hivyo hawa rai ya pili wanaosema, rai ya kwanza tumesikia Abu Hanifa asema kwamba ni lazima sharti mume akubali. Hawa rai ya pili wasema kwamba la, sio lazima. Nani hao? Wanavyuoni wa kutoka chuo cha Daud bin Ali ambao ni chuo cha Dhahiri, wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik, wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Shafi, wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Ahmad bin Hanbal. Wao wasema lau mwanamume atakataa, yani mke akataka kujivua, mume akakataa, basi mke kama yule ana haki aende mahakama ama aende kwa kadhi, na kadhi amtimizie yale matakwa yake. Wanaosema hivyo nani? Chuo cha Dhahiri, chuo cha Maliki, chuo cha Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo tumekuta rai hapa ni mbili. Je, sharti mume akubali katika wakati wa kujivua mwanamke? Rai ya kwanza kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema naam, ni lazima mume akubali. Rai ya pili ambayo ni ya Dhahiria na Malikia na Shafiia na Hanabila, wao wasema la, sio lazima idhni ya mume, na mume lau atakataa, basi ana haki mke kama yule aende kwa kadhi na kadhi amtimizie matakwa yake. Twende kwenye suala la pili. Je, huku kujivua kunahesabiwa ni talaka ama sio talaka? Yaani mwanamke anapotaka kujivua, je, inahesabiwa ni talaka ama sio talaka? Nayo rai ziliyoko ni rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Imam Malik na kutoka chuo cha Abu Hanifa na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na riwaya ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema kwamba naam, kujivua mwanamke inahesabiwa ni talaka, yani katika zile talaka tatu huwa inahesabiwa ni talaka. Yani huhesabiwa ni talaka vipi? Yani mfano mume wako amekuacha talaka mbili, kwa hivyo umebakia na talaka moja, wewe ukajivua. Unapojivua huwa ile ni talaka ya tatu. Kwa hivyo hawezi yule mume wako wa kwanza kukurudia mpaka uolewe na mume mwingine akuache ndo aweza kukurudia. Kwa hivyo hawa wasema kwamba kujivua kunahesabiwa ni talaka. Rai ya pili ni rai ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Abu Hanifa na riwaya ya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, wao wasema kwamba alkhul'u laysa talaqan, alkhul'u fushan wa laysa talaqan. Wao wasema kwamba kujivua sio talaka bali ni faskhi. Maana faskhi kwa lugha ya Kiswahili ni kuvunja ndoa. Wasema kwamba hiyo alkhul-i, kujivua mwanamke, haihesabiwi kuwa ni talaka. Wanaosema hivyo nani? Chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa na riwaya ya Abdullahi ibn Abbas. Wao wasema kwamba kujivua mwanamke haihesabiwi kwamba ni talaka. Yaani vipi haihesabiwi kwamba ni talaka? Yaani mume wako amekuacha talaka mbili, sasa umebakia na talaka moja, wewe ukajivua, basi unapojivua ile haihesabiwi ni talaka. Yaani lau mume wako yule yule pengine baada ya muda mkasikizana, mwataka kurudiana, basi mutarudiana, atakuoa upya, murudiane bila ya kuolewa na mume mwingine, alafu akuache, alafu ndio akuoe. Kwa hivyo hawa wasema kwamba kujivua haihesabiwi ni talaka. Kwa hivyo mwanamke hata ajivue mara 100, mume baada mtakuwa msikizana, mwarudiana, akuoa, basi kwisha, haina haja aolewe na mume mwingine alafu amwache alafu ndo akurudie. Kwa hivyo hii ndio tofauti ya hawa wa kwanza. Hawa wa kwanza wahesabu kwamba kujivua ni talaka, hawa wa pili wasema kujivua siyo talaka, haihesabiwi kwamba ni talaka, inahesabiwa ni faskhi, yani ni kuvunja ndoa. Na dalili yao wasema kwamba Kwenye aya ya 229 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazi amesema, ameanza na at-talaqu marratani, kwamba talaka mara mbili. Kwa hivyo ametaja talaka mbili. Alafu ukija chini ya aya hiyo hiyo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja fala junaha alaihima fima iftadat bihi, yani hiyo ndio ni khul-i, kujivua. Alafu aya inafuatia aya ya 230 Mwenyezi Mungu asema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ambao ni talaka ya tatu. Kwa hivyo wasema kwamba juu kuna talaka mbili, alafu katikati yake kuna khul-i, alafu mwisho imefuatiwa na talaka ya tatu. Kwa hivyo nyinyi ikiwa mwasema hawa ambao kwamba wanasema kwamba kujivua ni faskhi sio talaka, wawaambia wale ambao kwamba wanaosema kwamba kujivua ni talaka, wawaambie ikiwa nyinyi mwasema al-khul-i kujivua ni talaka, basi itakuwa Mwenyezi Mungu mbili amesema juu, alafu hii ya tatu aloisema ni khul-i, nyinyi ambao kwamba mnasema kwamba ni talaka, kwa hivyo hiyo itakuwa ni ya tatu, na aloisema ya nne fa in talaqaha, basi hiyo itakuwa ni ya nne. Kwa hivyo talaka ya nne ndio ya mume ndio ya mume ikitaka kumrudia mke wake ni lazima aolewe na mume mwingine, yani mke lazima aolewe na mume mwingine ndio aweze kumrudia. Kwa hivyo ikiwa talaka mtakuwa mwasema kwamba kwa hivyo itakuwa talaka ni nne na talaka si nne ni tatu. Kwa hivyo talaka mbili ziko juu, hii ya katikati ni al-khul-i na hii ya tatu ni hii iliyotajwa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas mwenyewe yasema kwamba inna aqwa tafsiri fi hadhihi al-aya, asema kwamba dalili tafsiri yenye nguvu zaidi katika aya kama hini inaonesha kwamba kujivua ni faskhi wala siyo talaka. Anaosema maneno hayo nani? Ni Ibn Abbas. Kwa hivyo tumekuta katika kujivua, je, kujivua inahesabiwa ni talaka ama inahesabiwa sio talaka? Twakuta rai mbili. Rai ya kwanza inasema naam, inahesabiwa ni talaka, na rai ya pili wanasema kina Ibn Abbas na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wanasema kwamba hiyo siyo talaka, haihesabiwi kwamba ni talaka, hiyo ni faskhi. Ndugu Waislam, hizi zote ulizosikia ni fiqhi, ni ufahamu wa mwanachuoni, na ufahamu wa mwanachuoni una haki kufuata ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo. Utafuata rai unayoitaka na utaiwacha rai nyingine, na wala usiitie ila rai nyingine. Maadamu huitaki rai kama ile, usifuate basi, lakini usikae ukawaitia ila. Lazima tuwaheshimu wanavyuoni wetu, lazima tuwatukuze wanavyuoni wetu kwa kazi walioifanya, na wewe una haki ya kuangalia rai yoyote uifuate. Wastaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'u, wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.